Mtazamaji, tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, haitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto pamoja na ODM kushinda kwenye uchaguzi wa urais. Ground inaendelea kubadilika, ground inaendelea kushift kwa movement ya one term, ground inaendelea kushift kwa movement ya Linda Mwananchi na the United Opposition. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Kwa sababu Waswahili walisema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na mahali imefikia sasa hivi sijui ni lipi ambalo William Samoei Ruto atalifanya ili aweze kurudisha imani yake kwa wananchi. Tayari serikali ya Kenya Kwanza iko na picha mbaya kwa wananchi, na sio eti wananchi wanamchukia William Samoei Ruto, hapana. Ni mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ndiyo yanaendelea kuwafanya wananchi wakose imani, wasimwamini William Samoei Ruto na kumrudisha tena pale mwaka wa 2027, kwa sababu kama wananchi wamepitia hizi changamoto zote, mpaka vijana wa Gen Z wamepoteza maisha yao, gharama ya maisha imeenda juu, corruption, afya, elimu. Sasa kama haya masaibu yote wananchi wameyapitia chini ya muhula wa kwanza wa serikali ya Kenya Kwanza chini ya William Samoei Ruto, je, wakimpatia muhula wa pili, si ndio mambo yataharibika zaidi, ukizingatia kwamba huo ndio utakuwa ni muhula wake wa mwisho? Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yalimkumba waziri Wycliffe Oparanya kule Kakamega hapo jana, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa ODM kukubalika pale ground. Hapo jana watazamaji wangu, ilikuwa ni aibu kwenye mkutano wa ODM ambao ulikuwa umehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Wycliffe Oparanya, akiwemo Secretary General wa ODM Catherine Omanyo, akiwemo pia Junet Mohamed. Wananchi walianza kutoka kwenye mkutano wa watazamaji wangu, sijui ilitendeka vipi mpaka wakaanza kutoka. Na unajua wakati Catherine Omanyo alianza kuzungumza, hapo ndio wananchi walianza kutoka, na unajua huyu ndio alikuja kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna. Sasa unaona pale ground bado wananchi wanamwamini Sifuna, wanaona kabisa hii ODM bila Sifuna haijakamilika, na kweli hivyo ndivyo hali ilivyo kwa ground, kwa sababu hata kwenye mikutano zingine tumekuwa tukishuhudia wananchi wamehudhuria mikutano za Oburu Oginga, lakini bado wanauliza Sifuna yuko wapi, wanauliza Orengo yuko wapi, Babu Owino yuko wapi. Ni maswali ambayo hawawezi wakayajibu kwa sababu wanajua vile ambavyo wamefanya. Wao wanalinda tumbo, wao wanalinda tu maslahi yao, wanaangalia kwa upande wao, lakini kwa mwananchi wanabaki kimya. Ile ODM ambayo imekuwa na kazi ya ku-oversight, kupinga uongozi mbaya, kukosoa serikali, sasa hivi ipo kimya. Hata nini lifanyike, hata kurudi maandamano, watu wangapi wapoteze maisha yao sasa hivi, utaweza kuwasikiza hawa viongozi wakizungumzia lolote. Wapo kimya, wanakula na adabu, eti tu kwa sababu wako ndani ya broad based government. Kwa kweli watazamaji wangu, hii ODM baada ya kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hivyo ndio iliisha. Hata yenyewe sasa hivi haiwezi ikaaminika. Hata ikitoka kwa hiyo serikali bado itakuwa ni vigumu kwa supporters wa baba, supporters wa Sifuna kujiunga tena na hii team ya Oburu Oginga. Hebu jionee watazamaji wangu vile hali ilikuwa hapo jana kule upande wa Kakamega, ambapo wananchi walitoka kwenye mkutano mpaka viongozi wanasimama wanawaomba wananchi, tafadhalini msiende, tuko karibu kumaliza mkutano. But unaona wale wananchi wenyewe they were tired already, walikuwa wamechoka na mambo ya ODM, wacha waende wakapige shughuli zao. Na ndio unaona baada ya kutoka hapo walienda wakaanza kuzichoma hizo t-shirt, wakaanza kuzichoma hizo kofia za ODM, wanaimba one term, wanaimba Ruto must go. Alafu uniambie hizi ndio kura ambazo William Samoei Ruto anazitegemea. Hawa ndio watu ambao anawatarajia aweze kumpigia kura pale mwaka wa 2027. Haitawezekana watazamaji wangu, haitakuwa ni rahisi. Hebu jionee mtazamaji, lakini nakumbusha tena usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wale bado tuna miss baba Joey. Joey. Niko Malava. Nataka kama binti yenu.
Hebu ngoja kidogo. Wewe, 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 hiyo grupu inatoka hiyo. Wewe unaongoza hiyo watu, hebu rudi pande hii.
Labda nijue.
Hiyo grupu hiyo hiyo hiyo. Hatujamaliza mkutano. Wewe mtu wa t-shirt ya red wewe. Unapeleka watu wapi? Rudi pande hii. Hiyo kofia ODM. Rudi pande hii.
Ya, tuko karibu kumaliza, najua pia jua inazidi. Haya.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, Kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli. Kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu vinaongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma. Ile nyumba nimeona juzi hapa, hiyo ni nyumba hiyo, mabati haifai kwa mabati kama hiyo. Haifai mabati kama hiyo. Jambo la
Na watazamaji, kile kitu ambacho the United Opposition wanapanga sasa hivi dhidi ya William Samoei Ruto, sijui kama kwa kweli William Samoei Ruto yuko tayari kukabiliana na hii United Opposition, kwa sababu tunapoelekea pale mwaka wa 2027 tunahitaji United Opposition ambayo inazungumza kitu kimoja, United Opposition ambayo haina wasaliti, kwa sababu in case of any weakness kwa the United Opposition, basi mjue mtakuwa mmempatia nafasi ya William Samoei Ruto kushinda tena pale mwaka wa 2027. Kuna baadhi ya makosa ambayo the United Opposition hawastahili kufanya kabisa, kama kutaka kila mtu asimame kama rais. Watafute tu kiongozi mmoja na wampatie deputy, lakini sasa kila mwanachama akitaka kusimama kama rais, hivyo ndio watakuwa wamezimaliza hizi kura za United Opposition na itakuwa ni rahisi tena kwa William Samoei Ruto kurudi uongozini. Lakini watazamaji wangu, nawaambia mambo ya 2027 yatakuwa ni magumu kwa William Samoei Ruto pamoja na EODM. Unaona hata ile asilimia 30 inasemekana ya kwamba ilibaki kwa ODM. Mimi siioni sasa hivi, ni kama imerudi ikakuwa 10%, kwa sababu hata hawa ambao unaona wanahudhuria hizi mikutano za ODM sio eti wanahudhuria kwa sababu wanataka kusikiza ajenda za ODM, wanataka kusikiza mambo ya broad based government. Wako pale wametulia, walipo chao waende nyumbani. Wako pale wamekuja kupewa kitu kidogo, waende wakaimbe one term, waende wakazichome t-shirt. So unaona sasa hivi ground hauwezi ukaihonga na pesa eti ipige kura. Ground hauwezi ukaionga na maendeleo kama vile ambavyo ilifanyika kule Ol Kalou. Sasa hivi siasa zimebadilika, watazamaji wangu, tuko 2026, tuko kwenye kizazi tofauti, kizazi ambacho kinaelewa siasa za kuhongana, siasa za kununuliwa, lakini kura wanajua mwisho wa siku mahali ambapo watakuwa wanaziweka. Kwa kweli, kama kuna kiongozi ambaye amekuja ku take over the whole United Opposition ni Sifuna, hakuna mwingine sasa hivi, na huyu ndiyo tishio kwa William Samoei Ruto na pia kwa timu ya ODM. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.